Bwana Chilemba, za safari bwana.
Naam. Namshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha salama mpaka kufikia muda huu.
Ndio.
Na tunaweza kusikilizana vizuri. Basi
Sogelea kipaza alafu uongeze sauti kidogo.
nashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kutembea salama mpaka kufika maeneo haya ya UFR. Tunashukuru na tuko salama.
Kwa yule ambaye siku ya Alhamisi hajakuwa pamoja na sisi na anaisikia tu sauti yako, hebu jitambulishe alafu utuambie unatokea maeneo gani.
Na kwa majina naitwa Rashidi Yusuf Rashidi, lakini kwa jina la sanaa naitwa Chilemba TZ. Ni mkazi wa Tabora manispaa, ila kwa hapa mjini ya manispaa penyewe natokea kata ya Malolo Uzunguni.
Bila shaka historia yako itaanzia pale ambapo ulipozaliwa, lakini mimi nitapenda historia yako ianzie mwisho alafu baadaye ndio tuanze mwanzo ili ule mwisho tujue, si ndivyo eh?
Ndivyo.
Na tutaanzia mwisho kwa kutokana na nitakuuliza maswali.
Sawa.
Wewe ni baba?
Mimi ni baba, ndiye watoto wawili.
Umeoa au tu ni ile hali ya kuelewana na mwanamke?
Asuni anaingia kwenye ndoa.
Lakini kwa sasa
Siko kwenye ndoa.
hauko kwenye ndoa?
Yeah.
Okay, maana maswahiba wanawake bwana waga wanapendaga sana kujua hilo kwa sababu wanapenda sana kuona wanaume wanaokuja hapa wameoa, na kama hawajaoa basi wenyewe waweze kuingiza chombeza chombeza zao hapo.
Tuseme sisi Islamu kwamba akisema anaingia sio mbaya kwa sababu dini inaruhusu.
Basi historia yako ianzie pale ulikozaliwa. Ulizaliwa mwaka gani, wapi na nini kilitokea, na sababu ya kuja kutusimulia mkasa wa maisha yako ya kweli kabisa.
Sawa. Kwanza kabla sijaanza na simulizi ambayo niko nayo, kwanza tushushe pumzi na kumshukuru Mungu kwa yote anaweza kutokea, na pia tumtakie safari njema msanii mwenzetu Grace Mapunda, kwa sababu ni mtu ambaye amehudumu kwenye industry kwa muda mrefu na tumeona matunda yake na amepigania sana akina dada wengi. Kwa tuseme kwamba kwa hilo tumshukuru pia Mungu kwa kile kilichoweza kutokea. Pia tuanze kwa kusema kwamba mimi nimezaliwa mwaka 1997 katika hospitali ya mkoa wa Kitete. Nilikuwa nadhani ni majira kama ya saa 12 alfajiri. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa asubuhi. Kwa hiyo baada ya hapo nikalelewa katika mtaa unaitwa Chemchem mjini Tabora manispaa. Nadhani ni kata maarufu sana. Baada ya hapo mnapo kidogo nilichelewa kwa sababu katika makuzi yangu nimekuwa nikiwa nimelelewa mara ya kwanza kabisa sikuwahi kumtambua kwanza baba yangu ni nani, kwa sababu nimelelewa na mama kwa muda mrefu sana mpaka ifikapo mwaka 2013 basi nikawa nimemfahamu baba, ila nilikuwa nikisikia anaitwa tu kwamba Rashidi Yusuf Rashidi kabla ya kuitwa Chilemba. Nikalipokea tu ila Yusufu, ingawa nikasimfahamu babangu ni nani, lakini namshukuru Mungu aliweza kuniangazia katika harakati za hapa na pale, baba akawa ameweza kurejea nyumbani. Baada ya hapo 2013 yeye nadhani mwanzoni nilianza elimu yangu ya shule ya msingi chekechea Kanyenye. Kuna shule moja hivi ya Kiislamu daycare. Nilianza hapo kupata huduma yangu ya kielimu ya kidunia, ina maana elimu ya shule ya msingi chekechea mpaka 2005. Ina maana nilikaa miaka miwili shuleni, shule ya msingi chekechea. 2004, 2005 nikaanza darasa la kwanza shule ya msingi Chemchem. Basi nimesoma hapo mpaka hiyo 2005 na 6 7 mpaka 2000 na kufika hapo nikaanza sasa, nimemaliza darasa la 7 2007 nadhani. Umeona, nimeweza 2011 namaliza darasa la 7. Darasa 7 nimemaliza katika, nikawa nimeenda kusoma shule moja iko Moshi, Moshi Tech pale. Nimesoma kwanza form 1 mpaka form 4. Basi baada ya kumaliza elimu yangu pale ya form 4, basi nikarejea mtaani. So far kwamba life alikuwa rahisi hivyo. Nimekuja mtaani nikiwa sielewi naenda kuanza wapi, alafu nimerudi nyumbani sikuwahi kumkuta baba. Naambiwa tu na mama kwamba baba yako aliugua dakika za mwisho, maradhi yasiyoeleweka, aliondoka tu majira ya asubuhi 2014.
Hakutambulika kwamba alienda wapi. Basi mimi nikaona sio shida, kwa sababu mimi mtoto wa kiume, alafu nyumbani kwetu kuna watoto watano, na tulibahatika kupata dada ambaye ni mtoto wa kike mmoja tu, ambaye kwa tunamwangalia sasa kwamba huyu ndo mama ambaye atakayeweza kutuweza kutuhandle sisi, tumeishi naye. Baada mimi nikapambana sana kuona kwamba namuduje za familia nyumbani, afu mimi ndo mkubwa, wengine wote wadogo na hawana uwezo wa kusema kwamba wanaweza kuitafuta 200 300 kwamba walau mkono uende kinywani. Maisha yakuwa rahisi sana. Basi mimi nikaona sio shida, nafanyaje? Mwanaume nimeumbwa kupambana, acha nipambane nione mpaka dakika ya mwisho kwamba chozi langu linatokea wapi na jasho langu linaenda kudondokea wapi na nani anaweza kunifuta. Basi nikaingia katika harakati za kuendesha dada ya baskeli. Muda huo dada ya baskeli Tabora mjini hapa ilikuwa ni shilingi 300. Yaani acha sasa hivi watu wanaendesha shilingi 500 kidogo nafuu, lakini mimi nimeendesha baskeli ya shilingi 300. Unamchukua mtu stendi ya zamani unampeleka labda Uzunguni, Uzunguni yenyewe unampeleka Malolo kule Zanati. Alafu anakupa shilingi 300. Au unamtoa mtu sometime kwamba unamtoa stendi ya zamani alafu unampeleka Cheo, umeona Mwanga Shop. Imani kwamba ule mlima unapandisha pale polisi kuitafuta VETA ni mlima fulani hivi mkali sana. Unaishi nao unapambana, dakika ya mwisho nilisha baskeli kama mwaka hivi, mwaka mmoja, na haso kuitafuta hela kwamba anafanyaje. Kaendesha baskeli mwaka mmoja, nadhani 16 hivi 15, nikaachana na kazi ya baskeli. Nikaingia kwenye bodaboda, nikachukua bodaboda ya jamaa. Nadhani mzee sijui nigeuza kama kitega uchumi chake, kwa sababu naamka mimi asubuhi sijabeba hata abiria, nakuta oda pale buchani, kwa sababu nilipokuwa nakaa mimi nyumbani nje kuna frame pale. Nakuta asubuhi tunaamka hata saa 1 hivi, kwa sababu unakuta pikipiki ni mbovu. Kwa hiyo huwezi kuamka tu kaanza kazi, lazima kwanza uangalie nini kinaleta shida. Unaamka asubuhi unamkuta muuza nyama buchamani anakuambia kwamba oh Chidi, jamaa amekuja hapa amechukua nusu ya utumbo, amechukua kilo moja. Hapo kilo moja ya utumbo shilingi 3000. Amechukua ni shilingi 3000, alafu hesabu yake ni shilingi 5000. Ina maana bado anakudai shilingi 2000. Naona basi sio shida. Nimepambana pambana ile pikipiki, dakika ya mwisho mimi nikatoka, nikaona hebu ona kama Tabora kama mieyusho hivi, nafanyaje? Hebu ngoja jabu nitoke nikaangalie haso zingine. Basi nikatoka nikaenda Kahama sehemu moja hivi. Sasa hivi ndo kuna hiyo pub hiyo wanaita Choma. Ifika pale kuna baza moja hivi ni engineer, jina yake kidogo limenitoka. Fika pale nimepambana naye, nakaa kwake hapo, yani ndo kanitoa Tabora, nakaa kwake. Mke wake huyo gubu aliisha, ni kila anachokifanya kibaya, akifanya hivi ovyo. Nikamwambia na brother, mimi bana nashukuru sana kwa hifadhi yako, lakini kiukweli nimeshindwa sana kuvumilia hichi kitu. Hem, naomba mimi nirudi tu nyumbani, afu dakika ya mwisho nikiona vipi nitarudi. Akanambia kwa nini mbona shida umefikiria maamuzi magumu sana? Nikamwambia hapana sema. Yaani sio siri, kuna vitu vingine ambavyo mimi nikisema unaweza ukahisi kwamba labda Chidi hapa anataka kugombanisha familia yangu na nini, lakini naomba tu kwanza nirudi nyumbani, afu vitu vingine vitakuja kufuata baadaye. Mimi nitakuelekeza, tutaongea mimi kama wanaume. Basi yule baza hakuwa na choyo bana, akanipa shilingi 30,000, akaniambia bana, itakusaidia hii. Nikaona sio shida. Basi nimehangaika siku yenyewe, nadhani hapo nilikuwa naongea kama usiku hivi majira kama saa 3 hivi, afu ilikuwa Ijumaa, Jumamosi nitakuwa niamkia Tabora, nafanyaje? Basi nikampigia jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Mudi, nikamwambia bana Mudi, mimi bana kiukweli naenda na zangu mimi Tabora, kiukweli maisha hapa yamenishinda kama unavyoona. Akaniambia bana Chidi, hapana, usichukue maamuzi hivyo, kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kufanya harakati. Yule mshikaji Mudi alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana sanaa, anapenda sana kuigiza igiza, ila ni comedy sana mshikaji. Akanambia bana, hapana, we baki kwanza, utakaa kwangu, utakuja pale ghetto, tutakaa sio tu wanaume. Nikamwambia da, kweli brother, mimi napenda sana kuendelea kuhaswa hapa, lakini mbona naona kama ndoto zangu haziendi. Najaribu kupambana lakini bado. Niache kwanza nirudi nyumbani nikaonane kwanza na mama, sababu mwaka ushakatika sijaonana naye. Nikaonane na familia alafu mengine yatafuata. Basi jamaa akanielewa kweli, nikarudi Tabora.
Nafika tu hivi nyumbani, kiukweli uongo zambi ndugu zangu, yani sio kwamba so ile unarudi nyumbani afu unakuta kuna vibe, hapana.
Mm. Yeah.
Yani nimefika nyumbani namkuta mdogo wangu yule wa kike sasa.
Mm.
Ni alikuwa mwanafunzi mzuri sana wa madrasa. Yani ashachukua tuzo ya mkoa usomaji wa madrasa la Hassan Mwinyi pale.
Wasomaji wa Quran.
Quran ndio.
Mm.
Basi namkuta sababu ndio mtu alikuwa anajua siku narudi. Akaniambia, da kaka, kwa nini umerudi? Nikamwambia sio siri mdogo wangu, maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Hisi yani huko nimeenda, hapana, acha nipambane na nyinyi ndugu zangu hapa hapa tuone mpaka dakika ya mwisho inakuwaje. Akaniambia sawa, lakini kiukweli nyumbani hali sio nzuri. Hapo nimekutana naye stand ya zamani amekuja.
Mm.
Ananiambia bana, hali ya nyumbani sio nzuri sana. Unafanyaje? Nikamwambia basi mimi mtoto wa kiume mdogo wangu, mjikaze. Shika kwanza shilingi 10,000 kaa nayo. Hapo nimetumia tu ujanja ujanja, mshikaji alinisaidia kule ile shilingi 30,000 sikuitumia. Alinisaidia shilingi 5,000. Hiyo 5,000 nikatoka nao kama mpaka nikafika hapo. Yaani sikuongeza chochote. Umeona? Basi nimetoka hapo kufika nyumbani.
Mm.
Hapo mfukoni na shilingi 20,000, maana 10,000 ni shampa sister, 20,000 baki na mfukoni. Nifika nimemwona mama, nimkuta siku yenyewe mama hali yake sio mbaya, yuko vizuri kabisa, yani anacheka. Pokeana vizuri, tumeongea mimi na yeye vizuri. Dakika ya mwisho nikamwambia bana mama, mimi bana kweli nimerudi hapa mjini, lakini nahitaji nipambane. Akaniuliza sasa mwanangu, umekuja unafanya kazi gani? Nikamwambia nitafanya kazi yoyote mama, kikubwa nihakikishe nyinyi mmekula na maisha mengine yameenda. Basi kaingia kuhaso mwanaume, nikachukua kazi za vibarua vya ufundi ujenzi. Nikawa napiga napiga mpaka kufikia 22 hiyo. 2022 siku yenyewe nakumbuka mwaka mpya. 21 mwaka mpya. Anaitwa Kajembe, ni msanii naye wa sanaa.
Mhm.
Bana dogo vipi fresh? Dogo, sisi tuna kikundi bana cha sanaa, kwa sababu kuna kitu nimekuona umekifanya sehemu nimependezwa. Nikamwambia umeniona wapi? Akaniambia mimi kuna sehemu tu nimekuona. Nikamwambia basi sawa, lakini kweli huwa natamani, lakini nahofia sana kuingia in deep sana. Bado sijaona, kwa sababu nimeshafanya sehemu, nimeshahudumu karibia mwaka mzima, lakini sijaona chochote. Akanipanga blaza, akaniambia naye huku unapambana unapata. Nikamwambia basi sawa. Ndio nika mara ya kwanza sasa Tabora inajiunga na kikundi cha sanaa Safina Artist Group. Basi nimefanya pale, fanya mazoezi, napangwa tu kwamba leo mtaenda, kesho au wiki mbili mtaenda location, fanyeni mazoezi. Tunafanya, tunaingia mazoezini ya jioni, naondoka. Basi sikukata tamaa kiukweli, katoka dakika ya mwisho pale siku yenyewe nakuja kuambia bana, script hii hapa.
Mm. Kwanza tukirudi nyuma kidogo hapo, wakati ambao unashauriwa uingie katika kikundi cha uigizaji, hujawa na mashaka yoyote au kujiuliza maswali yoyote yale?
Ndio. Ndio. Nilikuwa na mashaka, ndio maana nikamwambia kwamba mbona kama siamini sana, kwa sababu mimi sanaa mwaka mzima lakini sijaona chochote, afu ahadi nyingi sana. Umeona? Nikaambia basi, yeye akanipanga panga pale, kanipamba pamba blaza, nikalizika, nikaona ngoja nikafanye. Ndio nikaenda sasa tena nikasugua tena karibia miezi 8.
Mm.
Inakuja mifano ya Kaole kwamba unaambiwa bwana, hii inakaa kama Kaole, kama kina Kanumba, kina Gabo alikuwepo pale, Kanumba kaenda akamkuta Gabo akatoka. Subirieni tu. Nikaona basi sawa. Kweli bana, Mungu si Asmani. Siku yenyewe nimepigiwa simu na Kajembe huyo bana, wewe kwa sababu unafanya kazi ya boda vijiji unavijua, ingia polini ndo katafute kijiji kizuri ambacho tunaweza kutoa movie nzuri. Nikasema basi fresh, hilo sio shida. Kwa mara ya kwanza sasa hapo unaenda kuwa location manager, yani jamaa akaniteua tu ili mradi kwamba na mimi nipate shavu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nalalamika sana kwenye kikundi. Yaani ni mtu ambaye kwamba nikikaa hivi hata wiki mbili hivi nikisikia hata kitu katangaza, nikiona kwamba huyu mbona kama hajakizingatia, mimi nakiulizia. Kwa alivyoona kwamba dogo ana shauku sana, ngoja tumpe hichi kitu. Akanipa location manager. Kweli nikatoka nikaenda kijiji kimoja hivi kiko Lolangulu ndani huko, kinaitwa Mbola. Kweli pale tukapata kijiji tukafanya kazi. Kazi yangu ya kwanza na shuti ni kazi ya Safina Artist Group ambayo inaitwa Usiku wa Ndoto.
Mm. Mm.
Yaani hiyo ndo kazi yangu ya kwanza. Lakini ingawa kazi yangu ya kwanza nilifanya, kuna sehemu baadhi nilikuwa kama na hofu hivi, kwa sababu naona kama kweli naenda kuonekana kweli kuna TV au inakuwaje. Nikaona basi Nikasema acha nipambane, acha nikaze. Kweli nikakaza, dakika ya mwisho tukarudi mjini kutoka kambi sasa hiyo, kutoka location rudi mjini.
Yeah.
Kama unavyojua bana, mambo ya vijana, mnaweza mkakaa kwa miaka 5 hivi mnaelewana, lakini ikatokea siku moja tu ikawa ni siku mbaya kuliko siku zote zile siku ambazo mmekazi ya miaka 5, na siku 360 zikawa ndogo kwenye siku moja yani.
Yaani vuta ni kuvute.
Basi imetokea vurugu pale kwenye kikundi hapo.
Vurugu gani hiyo?
Yaani uongozi tu wenyewe kwanza shindwa kuelewana, kwa sababu tumetoka kambini, kuna watu walikuwa wameacha majukumu. Yaani unakuta mtu ana familia kina aliacha, afu tunarudi kutoka kambini, zile posho ambazo mtu alikuwa kaahidiwa, posho haionekani kama unavyojua tena vijana. Watu wakasema hamna, hii haiwezekani, haiwezekani. Alafu tena bado wanatuingizia tena series zingine kwenye masikio yetu kwamba kuna tukae tunaenda tuna location tena sehemu nyingine. Hapana. Ikawa ngumu. Vurugu vurugu zimetokea pale, kundi lile likawa kama limesambaratika. Imetokea mgawanyo, yani watu wa bwana huyu kwamba huyu ndio akaonekana kama bosi wa kikundi na ana watu wake, afu kuna mwingine tena mpambe tu naye ana watu wake. Kundi likavurugika. Basi watu wakajigawa pale. Na mimi mwenyewe nikaa miongoni mwa watu waliojigawa, kwa sababu nikaona mbona kama nakaa alafu sioni faida yoyote, yani haipendezi, nikatoka.
Mmesaliti chama.
Kwa muda ule sasa, kwa sababu tunajua iko nasema kwamba msafara wa kenge mambo hakosekani bro. Kwa hiyo nikaona ngoja tu na mimi nifanyaje? Na mimi nisepe, nikakae pembeni. Kaenda nyumbani nikakaa kama mwezi. Lakini hiyo siku tunatoka kwenye kundi, tukawa tumejiorganize kama watu 8. Kila mtu nani au watu 8 ambao nilikuwa nao mimi upande wangu. Tukakubaliana kwamba hem tutengeneze na sisi kundi letu. Tukakubaliana pale. Sasa tukasema tunatengeneza kundi sawa. Lakini nani anakuja kuwa kama boss hili kundi, kwa sababu dakika ya mwisho ndio watu muingie location. Afu location yenyewe huwezi kwenda bila kuwa na chochote. Location zinataka hela, yani uingie umtafute cameraman, umtafute sijui nani hivi. Hela kibao inatakiwa. Tukaona hapa hamna. Tukampata sablaza mmoja humo humo kwenye kikundi. Anaitwa Mlazi, kaambia na Blaza, sisi bana tumeamua kutoka upande wa pili. Yani sisi tunakuwa kama Chadema tunajivunja.
Anaitwa Mgazi.
Mlazi au Kabogi, jina maarufu sana Kabogi, blaza mmoja hivi muuza mitumba Salimini pale. Basi tukatengeneza kundi letu, yeye akawa kama bosi. Na maana sisi watu wote tunamwangalia yeye, afu akwepo kama mama mlezi, mama mmoja anaitwa Monela. Na tulikuwa naye kwenye kundi. Sasa hivi Mungu amemwangazia maisha yake kidogo, bi mkubwa amepaa pipa sasa hivi yuko zake Oman. Alainisha. Tukaona kweli tunaweza, tukakaa. Sasa changamoto inakuja kwamba kuna mwalimu ambaye sisi tunamtaka aje atufundishe sasa. Alafu yule yule mwalimu Safina nao anamtaka kwa gharama yoyote ile, yani kwamba mwamba abaki Safina. Na sisi huku tunasema hapana, huyu Florian ni mwalimu huyu, yeye atakuja tu, tunafanya. Kweli bana, Mungu alivyokuwa ana la kwake akipanga. Florian dakika ya mwisho kadondoka Mboni. Kundi jipya hilo sasa, Mboni Artist Group. Basi tumekaa Mboni, tumekaa piga lieso kama miezi 5 hivi, 5 mpaka 6. Watu wakaweka mzigo kati kwamba bana, script hii hapa mfanyeni, afu tuingie location. Sawa, tumekubaliana, tumefanya mazoezi. Akaja msanii kutoka Dar es Salaam. Tukaambiwa na tajiri kwamba bana, kuna msanii tutakuja naye, tutashuti naye, ataongoza kundi katika ushutiji wa movie, tutakapokuwa location ndio atakuwa anasimamia kila kitu. Sawa, kamtafuta kameramani hapa hapa Tabora, yani jamaa alikataa kutoka na neli zake uda, akasema nyinyi tafuteni kameramani ambaye mnamwamini, afu mimi nitafanya kazi, tukisha shoot mimi kazi nitaibeba nitaenda kuedit da. Tukamtafuta Kije. Nakumbuka kazi hizi alishuti Kije.
Kija Madevu.
Kije Madevu Govinda. Basi tumeingia location sehemu moja hivi tutuo, tumeenda tumeshoot movie ya kwanza ambayo inaitwa Mjumbe. Kuna ile movie kiukweli mimi nilienda sikuwa Naam.
Chilemba TZ. Historia yako imejawa na mengi kweli.
Ni sana.
Lakini tuvute pumzi kidogo.
Sawa.
Tuendelee.
Sasa wakati tupo sasa kwenye hilo kundi la Mboni sasa pale tumepambana kama miezi 5 mpaka 6 hivi, tukaingia location bana.
Naenda kushuti sasa hapo msanii ndo kaja Meya Shabani yule Mr. Pimbi. Tumeingia location, tumefika location, uongo zambi jamaa. Yaani tumefika location kwanza nilikuwa na pressure kwa sababu nyumbani nimeondoka nimeacha mzozo kinoma kwa mama.
Ndio.
Nimefika na mzozo wenyewe, kuna mzazi mwenzangu sasa ndo alikuwa na ujauzito afu naenda mwishoni. Mama ananiambia sasa unaenda kambini alafu huku unamwacha mwenzako hali yake ndo kama jinsi unavyoiona, alafu hujaacha chochote, huko unakwenda unalipwa shilingi ngapi? Unaangania habari ya sanaa na kulipi? Nikamwambia mama nivumilie basi kwanza, kwa sababu mimi ninachoenda kukifanya nakielewa. Tunapoenda mimi simu nayo, na kama simu ninayo nahakikisha mimi muda wote simu yangu haizimi chaji ili nipate taarifa. Sasa mama akaniambia hivyo una akili kweli? Wewe unahisi kama kuweka simu chaji ndio solution la kumsaidia mwenzako? Nikamwambia hapana, lakini hata yeye mwenyewe anajua nini ambacho nimekipanga, maandalizi madogo madogo yale ambayo yanatakiwa, sijui mabeseni manini, mtoto azaliwe katika sehemu nzuri, kila kitu nimekiandaa. Basi mama, mimi naondoka, mama yuko kishingo upande. Nikamwambia mama, hapana, nitie tu baraka, niakie dua nikafanikiwe. Basi haya, nenda. Mimi nikaondoka kweli, tumeenda location, tumefika, kuna scene nilipewa nicheze. Scene ilinipa wakati mgumu sana, kwa sababu kama dakika 3 naingia stage, mimi napokea simu kwamba huku nyumbani mwenzako da hali yake imekuwa tena mbaya. Tunashindwa kuelewa. Hapo napewa taarifa na jirani, mama hapo hayupo, yuko kwenye harakati za kutafuta chochote. Naambiwa kwamba mwenzako huku hali sio nzuri, haijulikani ni uchungu au ni nini, yani hali tu haieleweki kwa sababu tumbo linauma. Nikaambia basi sawa, naombeni mnivumilie kama dakika 45, mimi nawapigia simu, lakini kutana nimempeleka hospitali. Wakaniuliza unapeleka hospitali gani? Nikamwambia jamani, angalieni hospitali yoyote ambayo inakuwepo karibu mumpeleke. Lakini hapo hivi naongea kwamba mumpeleke hospitali, nikiangalia hela niliyoacha nyumbani ni shilingi 100,000 tu. Yaani 100,000, afu mimi nimevimba mwanaume kwamba mchukueni mumpeleke hospitali yoyote iliyopo karibu na nyinyi.
Alafu wewe?
Nyumbani nimeacha 100,000 tu, na hiyo 100,000 yenyewe nimeacha ni sehemu ambayo hakuna mtu anaweza akajua. Umeona? Afu mimi nimevimba kwamba bana pelekea hospitali yoyote. Alafu kuna pale hospitali yoyote sasa hiyo jirani pale tulipo kuna Malolo hospitali. Angalia sasa trick lake linakuja kuwa la hatari. Akatokea mama mmoja msamaria mwema. Kiukweli huyo mama mimi waga namuappreciate sana mpaka leo. Akaambia nyie shida gani, mbona mnamhangaisha huyu binti? Akaambia bana binti ana uchungu. Akaambia binti mimba na miezi mingapi? Binti akamtajia pale, mimba na muda kadhaa bana. Lakini mbona hata kama ndo uchungu hivi kweli, miezi ilikuwa miezi 7 nadhani, 7 8 ndo anazaa kweli hivi au nyie mna nani? Akaambia mwacheni hapo, hebu mwacheni kwanza tuone hali yake iko vipi. Yule mama akamchukua akaenda naye mpaka kwake. Kama masaa mawili hivi yule mama ananipigia simu ananiambia bana, hebu endelea na kazi zako, huyu binti mtoto alikuwa anageuka. Nikasema aisee, tutakuja kuona kwa pressure, lakini sio mbaya kwa sababu kama usimamizi umepatikana hivyo, Mungu aendelee kutulinda sana. Basi mimi nikafanya zile filamu zilikuwa mbili, moja inaitwa Mjumbe, moja inaitwa Harusi. Nimepambana na wenzangu, movie ya kwanza imeisha, movie ya pili tena ikaja tukashuti, tuko huko kambini. Tukapiga movie mbili kwa wakati mmoja, movie zikaisha zote. Tunarudi sasa mjini sasa, yale maokoto sasa tuje tuyapate, kwamba labda hata mwamba nyumbani narudi na chochote. Tunafika tena kwenye kikundi, zinaanza hadithi zile zile ambazo zilifanya siku yenyewe kundi likavunjika. Nikaona hapa kweli changamoto, ila sikukata tamaa. Nikaendelea kuwepo kwenye kundi. Wakaja walimu tofauti tofauti, leo anakuja huyu, kesho huyu, mara kundi leo anakuja watu watatu, mara watu wawili. Nikaona hapa nitafeli, hebu ngoja tu kwanza na mimi nisitishe habari ya sanaa kwanza, hebu ninyamaze afu nione dakika ya mwisho napambana vipi. Nikapambana kwa tena barabarani, nikapambana na boda yangu mpaka kufikia 2023 mwezi wa 6, mimi nikaa nimeachana na bodaboda tena. Nikapata mchongo stendi hapo kwenye gari, nikawa conductor wa gari moja natoka Tabora na napanda. Yote hiyo napambana ili walau maisha yawe kidogo yana wepesi, lakini kila ninavyozidi kufanya naamini ule usemi wa kwamba hakuna maisha rahisi kwa mwanaume. Nikasema hapa kweli nakubali. Pambana mwezi wa 6 huo mwezi wa mpaka wa 10, 11 au 12 mwezi wa kwanza mwaka huu. Siku yenyewe Jumamosi mimi sikutoka. Atoka tu mwenzangu na gari akaenda. Jumapili wakati anarudi sasa kutoka Mpanda, yani nikasema kweli siku ya kufa nyani, napigiwa simu na tajiri, bwana Rashidi uko wapi? Nikamwambia bana mimi niko nyumbani. Akaniambia hapana, mimi nenda Kipalapala pale kapokee ile gari, kwa sababu nimeanza kuona kama kuna hesabu sijaielewa na kwa nini jana hujaenda. Nikamwambia hapana, jana niliongea na meneja wa gari nikajisikia vibaya ndio maana nikabaki. Akaniambia basi sawa. Nimeenda kule nikapokea ile gari. Na kuja sasa nifunge hivi hesabu. Yaani ndio tunasema kama siku ya kufa nyani miti yote inakufa inataga utelezi, wanasema hiyo wa miiba huwa nini. Basi mimi nimefunga hesabu, nimemaliza, nimechukua gari nimepeleka Kaoshi, maeneo ya Serengeti pale. Gari linaoshwa. Sasa mimi sijajua kwamba gari lilibeba nini, kwa sababu mimi sikwenda na gari. Mimi nienda kupokea tu gari.
Hapo ndo mkasa sasa umeanza kuamka sasa.
Mimi nimeenda tu kupokea gari. Yaani hata sielewi kwamba gari lilibeba nini au gari ilikuwaje. Kumbe wenyewe kati wanatoka Tabora jana, mafuta waliweka kwenye tenki, afu mengine kama lita 20 hivyo wakaweka kwenye dumu. Haikujulikana ile kwa nini aliweka mafuta kwenye dumu. Basi gari imekuja pale, kondakta alienda na gari akati ananikabidhi mimi zile hesabu, akanambia bana Chilemba, kwenye gari kuna dumu la lita 20 na mafuta. Jana dereva hakuliweka kwenye akumimina ile mafuta, tumetoka nao Mpanda hivyo hivyo mpaka tumefika hapa. Nikamwambia sawa. Sasa niende nikahakikishe lile dumu sasa niloambiwa lipo au halipo. Nikakuta nafika kwenye gari kwanza, naenda kuangalia kwenye buti, buti ya kwanza nimefungua hamna dumu. Buti ya pili nataka kufungua, dereva alienda na gari akaniita, bana Chilemba njoo mara moja. Kaambia vipi? Ngoja kuna kitu nakifanya. Kaambia njoo kwanza. Kaona sawa, ngoja nikamsikiza sababu ni mtu mzima, ni mzee, nimpe heshima yake.
Ndio.
Nikawa nimeenda pale. Nimefika pale kwenye gari, kwenye kumsikiza mzee.
Yeah.
Mzee akanitolea noti ya shilingi 10,000. Akaniambia naomba akanichukulie matunda. Kile kifuti kimoja tu. Nikamwambia sio mbaya, nikatoka nikavuka tu barabara upande wa pili. Narudi pale nilipokuwa nimemwacha mimi sijamkuta. Nakuta katoka. Nikasema ukaenda wapi tena? Nikaona sio tabu, nikaingia kwenye gari, kaeka ile futi mbele pale kwenye kibi, nikatoka nje. Niangalie sare mafuta ambayo nimeambiwa na conductor mwenzangu kwamba aliacha yeye. Naenda nakuta dumu tu peke yake. Nikabidi niulize, nikamuuliza dereva, nimeambiwa kuna gari kuna mafuta mlibeba kama reserve ambayo lita 20 na ninakuta tu pale dumu peke yake. Akaniambia mbona mafuta yapo mimi sijaongeza. Nikamwambia liko dumu tu kama dumu. Basi wakati tunazoza gari ishamaliza kuosha, sasa gari inaenda kupaki kwa tajiri Muungano Messi pale. Tumeenda kupaki asubuhi, naamka napigiwa simu. Rashid njoo Messi, nikaenda Messi. Bana leo gari haitoki kwa sababu kwenye gari kuna upotevu wa mafuta. Mafuta nikaambia sawa. Mafuta, lakini mimi nimepewa taarifa tu kwamba kuna dumu la lita 20 lilikuwepo. Ila mimi mwenyewe katika ukaguzi wangu nikuta dumu kama dumu. Lakini tena saizi inakuja kuonekana hata dumu tu lenyewe halionekani. Nikamwambia sasa tajiri hapa tayari kuna changamoto. Akaniambia hapana. Alileta gari jana Messi nani? Nikamwambia gari nimeleta mimi. Ni Tata. Sasa inakuwaje kama umeleta wewe na funguo bado unazo wewe alafu dumu linapotea? Nikamwambia jana buti hazikufungwa sababu hakuna buti ilikuwa na mzigo. Na mimi nimeamini hivyo kwamba hakuna kitakachoweza kuibiwa kutokana na kwamba mazingira nilivyoyaona kule Kaoshi kila kitu kiko salama. Nilichokifanya nikatoa tu longbook ile ndo nikaondoka nayo. Ila hivi vitu vingine sijajua. Bana hapa kiukweli kuna upotevu wa mafuta lita 20. Siwezi kuvumilia hasara lita 20. Sasa hapo ananiambia kwamba hawezi kuvumilia hasara lita 20 tajiri. Nikasema ina maana huu msala moyoni, nikasema ina maana huu msala watu wanakuja kwangu inakuwaje? Nikiangalia hivi wenzangu kila mtu jicho kwangu. Basi alikuwepo dada mmoja hivi anaitwa Mariamu, dada akatoka kwao kabisa Nzega. Akanitumia message, tumekaa pale pale, akaniambia Chilemba usiogope, huu ni mchezo. Nikamwambia sawa. Lakini dakika ya mwisho nikaona hamna, mbona kama mtu yuko watu wako serious sana. Ina maana hichi kitu kinakuja kufia kwangu. Sasa alikuja na gari, dereva anasema nilimkabidhi Rashidi funguo ya gari pamoja na dumu la mafuta. Alinikabidhi hesabu ya gari, anasema kanikabidhi gari ikiwa haina dumu la mafuta. Kwa sababu aliyekuwa ni dereva ni mtu mzima kidogo, miaka kama 55 hivi.
Najua kidogo unaweza ukamheshimu mtu kutokana na umri wake.
Hakika.
Basi mimi nikaambia tajiri, kwa sababu tusinyanyasike sana, mimi naamini sana kwenye nafasi yangu kuliko nafasi ya mtu mwingine. Kama hii ni riziki yangu mimi kweli na mafuta nimechukua mimi kutafuta riziki kwenye hii gari sio kwamba nitakuwa ndo sehemu yangu ya kwanza, hapana. Nimetafuta riziki sehemu nyingi sana, lakini naamini sijafanikiwa. Kwa hiyo maamuzi utakayokuwa umeyatoa mimi nitaheshimu yale maamuzi yako ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu mwisho wa siku tusiishi kwenye kidole, kidole kibaya sana. Akaniambia mbona umekubali kirahisi sana? Nikamwambia kwa sababu kitu kimoja, mimi sikwenda na gari, nimepokea gari, nimefunga hesabu, nimeleta gari na hela. Mbona hela haikuja nusu? Na isitoshe nilikuwa na hela karibia wiki nzima, nakimbiza kama milioni 8 mfukoni. Sio yangu, ni ya kwako, na nimekuja nimekukabidhi wewe. Lakini leo lita 20 la mafuta ambayo ni kama shilingi 80,000 hivi. Sawa, nikubaliane kwamba nimeiba mafuta. Nikubali ili mambo mengine yasiende sana. Wakati naongea kauli yule mzee ambaye alikuja na gari ndo kama dereva. Nikaona kaniangalia afu kama kacheka. Sikujali. Nilichokifanya nikakabidhi funguo, nikakabidhi jezi ya kampuni, nikamwambia bana, kama kuna chochote research mtakazokuwa mmezifanya mmeona kwamba Chilemba anaendelea kufanya kazi, mimi niko ridhaa, siwezi kukataa. Ila kwa sasa hivi naomba kwanza nende nyumbani. Toka nimeanza kutafuta maisha na hangaika, sikuwahi kupewa tuhuma mimi kwamba eti umeiba kitu fulani. Hapana, kitu kiliniumiza
Uaminifu ulikuwa ni sehemu ya maisha yako.
sana, kwa sababu naamini hakuna silaha, hakuna mtaji. Mimi naishi katika maisha ya loko sana, ambapo mtaji wangu cha kwanza ni uaminifu wangu.
Maisha ya roko, yani maisha ya chini.
Sana. Yaani mimi mtu ukikutana na mimi afu nikikwambia naishi maisha magumu unaweza ukakataa. Ukasema umeona, nikaona isiwe tabu sana.
Tuendelee sasa pale.
Nikamwambia bana, funguo hii hapa, jezi ya kampuni hii hapa, notebook ya gari hii hapa. Kila kitu na kadi copy nilikuwa nakaa nazo mimi, gari zote mbili. Nikamwambia kadi zenu hizi hapa, basi naomba niwe huru, yani sifanye chochote kile. Ila kama ikitokea mmefanya research zenu kwamba mkagundua kabisa kwamba hichi kitu Chilemba usike, niko free, mimi moyo wangu hauhifadhi kinyongo. Mimi nitakuwa niko huru na niko tayari kurudi kazini. Narudi sasa nyumbani namkuta mama. Taarifa nimempa mama, kiukweli taarifa zilimuumiza sana. Akaniambia bana, kiukweli kama kuna utafutaji wa riski sehemu nyingine, tafuta. Ila sihitaji kukuona ukirudi tena kwenye ile gari, kwa sababu toka nimekulea mpaka leo sikuwahi kusikia kwamba eti umeenda umeiba kitu cha mtu au umefanya hivi umemdhulumu mtu. Hapana. Na kuomba kabisa kwamba isije kaje kujirudia nikakuona umerudi kwenye kampuni ile, labda kama kampuni nyingine. Mimi nikasema basi, kwa sababu tusipingane sana na mzazi, nikaingia barabarani nikatafuta boda ya mkataba, kwa sababu ni kazi ambayo na experience nayo sana, ni kuliko kazi na uzoefu nao sana, ni kwa sababu na imani nikitoa pikipiki yangu mimi barabarani, uongo zambi, yani mkono lazima uende kinywani, yani nitapambana na najua kabisa hapa nikiingilia hapa nikienda kukaa sehemu fulani
Yani experience una uzoefu nayo. Yeah. Kutoka kule sasa ukaenda kwa bodaboda sasa. Tuna pikipiki ya mkataba.
tena kwa mara kwa mkataba mkataba shilingi imeyumba hiyo, mkataba shilingi 10,000 hapo.
Na mkataba ukifeli imeyumba hiyo. Eh bwana we. Chilemba TZ.
Naam.
Historia yake una mengi kweli kweli. Ina mengi ya kusikia na tuna mengi ambayo tunataka tusikie kutoka kwako.
Sawa.
Lakini kutokana na muda sio rafiki, sasa nikuulize swali wewe.
Ndio.
Kesho utapata wasaha wa kuendelea tena kuisimulia historia yako ya maisha yako ya kweli?
Ni kweli mimi wasana nao na muda nao, kwa sababu natamani kuwaeleza Tanzania kitu cha kweli, na pia natamani kuwaeleza vijana wenzangu kwamba tunataka tuishi maisha ya aina gani.
Basi na kesho pia tutaendelea.
Inshallah.
Basi usiondoke, bado hatujaondoka, sawa eh? Haya. Napitia jumbe za maswahiba hapa.
Naam.
Swahiba huyu anasema kwamba mambo vipi Jombara wa Tanzania, na kupata vizuri mwanzo mpaka mwisho. Yeye anampa pole sana huyo kaka, anasema pole sana kaka yangu kwa maisha uliyoyapitia.
Asante sana.
Yeye anasema anaitwa mwenyekiti wa kambi salama au Chiku Jumanne akiwa maeneo ya Mtakuja.
Asante sana.
Unaona ameanza kupewa pongezi na akina Chiku Jumanne. Ndio maana nikaanza kukuuliza umeoa kwanza hilo.